Drying Tears.
Hi, this is your Drying Tears program brought to you by the Universal Church of the Kingdom of God.
Habari, hiki ni kipindi chako cha Futa Machozi kinacholetwa kwenu na Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu.
And I want to talk to you that are feeling pain in your soul.
Nataka kuzungumza nawe unasikia maumivu ndani ya nafsi yako na haujui nini cha kufanya nayo maumivu,
You don't know what to do with it. Because when you are feeling pain in any part of your body,
kwa sababu unaposikia maumivu eneo lolote la mwili wako,
you go to a doctor,
unaenda kwa daktari, unakunywa dawa na unapata afadhali yale maumivu.
you take a medication, and you get better. But when the pain is in the soul,
Lakini maumivu yanapokuwa kwenye nafsi,
you don't know what to do.
unakuwa hujui nini cha kufanya,
It is deep inside.
yanakuwa yapo ndani yako.
And because of that, there are many people that they even think in commit suicide.
Na kwa ajili ya hilo, baadhi ya watu wengine kwa ajili ya maumivu wanafikia hatua ya kutaka kujiua.
And maybe that is your case that you're listening to me right now.
Labda hili ndio swala lako unalolipitia unatusikiliza sasa hivi.
Others, they take a blade and they mutilate themselves.
Kuna baadhi wanachukua wembe wanaanza kujikata wao wenyewe,
They prefer to feel pain in the body
wanaona ni bora kusikia maumivu kwenye mwili kuliko kwenye nafsi.
than in the soul. But look at what the Bible says
Lakini tazama kile ambacho Biblia inasema
in the book of Psalms, chapter 42 and verse 5.
kwenye kitabu cha Zaburi 42 mstari wa 5.
Why are you cast down, O my soul?
Nafsi yangu kwa nini kuinama
And why are you disquieted within me?
na kufadhaika ndani yangu?
Hope in God,
Umtumaini Mungu,
for I shall yet praise him for the help of his countenance.
kwa maana nitakuja kumsifu aliye afya ya uso wangu.
So it means if your soul is sick,
Kwa maneno mengine, kama nafsi yako inaumwa,
it says, hope in God.
inasema umtumaini Mungu,
He is the solution for you.
yeye ndio suluhisho lako.
You know, this comes Sunday,
Jumapili hii inayokuja
we are going to have a meeting called Life in Color.
tutaenda kuwa na mkutano ambao unaitwa Maisha katika Rangi,
And we are inviting people that are in the same situation than you.
na tunaalika watu ambao wanapitia hali labda kama yako,
You don't see happiness in anywhere.
hauoni furaha eneo lolote la maisha yako,
You don't want to mix with people.
hautaki kuchangamana na watu,
You don't feel like to come out of the house.
haujisikii kutoka nyumbani,
You don't feel like to go to your job.
haujisikii kwenda kazini,
You want to be distant from everyone.
unataka kujitenga na kila mtu.
These are symptoms
Hizo ni dalili
of people that have depression.
za watu ambao wana msongo wa mawazo au mkandamizo.
And maybe you say, but what is this depression?
Lakini najiuliza, huu mkandamizo au msongo wa mawazo ni nini?
I never heard anything about.
Sija kusikia lolote kuhusu hilo.
So we are going to put for you right now some of its symptoms.
Tutaenda kukuwekea sasa hivi baadhi ya dalili,
And I would like to invite you to be here together with us
na ningependa kukualika uweze kuja hapa uwe pamoja nasi
this coming Sunday at 10 o'clock.
Jumapili hii saa 4 kamili asubuhi.
Prepare a glass of water there right now.
Andaa glasi yako ya maji sasa hivi,
Because after you see the symptoms of these problems,
kwa sababu baada ya kuziona hizi dalili
then we are going to come with a prayer for you.
tutakuja na maombi kwa ajili yako,
And then we are going to bless this water, you are going to drink it.
na tutabariki hayo maji yako na utakunywa.
So here are the symptoms of those who have depression.
Na hizi ndizo dalili za watu wenye mkandamizo.
So that is it, you could see, and maybe you identified one of them in your life.
Na kama ambavyo umeweza kuona, labda umegundua mojawapo ipo maishani mwako.
So it is with you that I'm speaking right now.
Kwa hiyo haswa ni wewe ambaye nakuzungumza nawe sasa hivi.
This Sunday at 10 o'clock.
Jumapili hii saa 4 kamili asubuhi kwenye moja ya makanisa yetu ambazo tunapatikana katika maeneo ambayo tunakuwekea hapo.
in our church, that the address will be there for you. Hold in your hands your glass of water.
Shika mkononi mwako glasi yako ya maji.
We are going to pray right now.
Tutaenda kuomba sasa hivi.
When life becomes too hard to bear, leaving you overwhelmed and confused by the many problems that you face, why not turn to God in this time of trouble and hardship? Let us have a moment of prayer. Prepare your glass of water to bless you and your family. Let's talk to God.
My Father and my Lord, I ask you to remove this sadness, this unquietness from your people's hearts. They don't know what to do. They are desperate because they go up and down. They come in and out. They are trying everything to see if they can escape, if they can run away from this sadness, from this pain in their hearts, in their minds, in their lives. They don't know what is happening to them. They don't know where this pain is coming from. It is in their soul. But your word says that when we put our hope in you, you will set us free. And at this moment, that is what we are doing. We are putting our hope in you. I ask you, my God, to bless this glass of water that your people are placing near the radio, and that you consecrate this water. When they drink, they are going to feel well. They are going to feel light. They are going to see that this pain will disappear wherever it is in the body. And if they are not sleeping well, tonight they are going to sleep well. And my God, bless your people. Be with them all the time because they need you. That's what I ask you in Jesus Christ's name. Amen. So you can drink the water now and be free in Jesus' name.
Kwa unaweza kunywa maji yako na kuwa huru katika jina la Yesu.
I see you on Sunday now at 10 o'clock in the Universal Church of the Kingdom of God. One of the addresses, you have it right now.
Na tutakutana tena Jumapili hii kwenye moja ya kanisa Universal kulingana na huo mwongozo wapi tunapatikana ambao wanaotazama hapo.
God bless you.
Mungu akubariki.
Drying tears.
Acha kuteseka, acha kuhangaika. Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu tunakuita wewe unayeteseka na madeni, kukataliwa, hudumu kwenye mahusiano, matatizo ya ndoa au familia, unasumbuliwa na ndoto mbaya, magonjwa sugu, laana, pombe inakusumbua, kukosa pesa, kukosa kazi, upweke, huna amani au mawazo ya kujiua. Bas, ondoa shaka, haya yote yana tiba kwa Yesu. Tukutane Jumapili hii saa 4 kamili asubuhi katika kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu, makao makuu, barabara ya Chang'ombe. Tunatazamana na chuo cha ufundi VETA Keko, au ufike katika matawi yetu yaliyo karibu nawe. Yesu ni dawa ya kila tatizo.
Tunapatikana katika makanisa yetu: Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu, makao makuu barabara ya Chang'ombe, tunatizamana na chuo cha ufundi VETA Keko, Ukonga Mzambalauni, jirani na uwanja wa shule ya msingi Mzambalauni, Yombo Vituka Lumo Mwanzo, barabara ya Falkland, karibu na kwa Masai muuza maji. Mtoni Mtongani, tunatazamana na kituo cha mwendokasi ukitokea Mbagala. Chanika Kwangwale, katika shule ya Masaburi.